Somo langu linaitwa Mateso Bila Chuki. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 18 mpaka ule wa 26, naomba tutasoma kwa hatua.
Nitasoma Mwanzo 9:18. Wana wa Nuhu walitoka katika safina
Naomba uelewe kwamba tunasoma habari za watoto wa Nuhu, wana wa Nuhu waliotoka katika ile safina. Ehe.
ni Shemu,
Wa kwanza aliitwa Shem, wa pili Ham, wa tatu.
Hamu, Yafeti.
Asante, tuendelee.
Na Hamu ndiye baba wa Kanaani.
Na Ham baba yake Kanaani. Endelea.
Hao watatu walikuwa wana wa Nuhu.
Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu. Unaposikia wana kibibilia ni wa kiume,
Hao watatu walikuwa wana wa Nuhu. Kwa hao nchi yote ikaenea watu.
na kwa hao watoto wa Nuhu watatu nchi ikaenea watu.
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
akapanda mizabibu,
naye Nuhu akapanda mizabibu.
akanywa divai,
Nuhu akanywa divai ya mizabibu yake aliyoipanda, akalewa.
akalewa,
Sema akalewa.
akalewa, akawa uchi katika hema.
Ehe. Ba baada ya kulewa akawa uchi. Nuhu akanywa divai ya mizabibu yake akalewa na nguo zikamponyoka. Sema sawa.
Sawa baba.
Endelea.
Hamu baba wa Kanaani akauona utupu wa baba yake,
Ham baba yake na Kanaani akamuona, akaona uchi wa baba yake, kwa sababu amekunywa akawa uchi, akamchungulia baba yake. Endelea.
akawaeleza ndugu zake wawili
Baada ya Ham kumchungulia baba yake aliyelewa, baada ya Ham kuona utupu wa baba yake aliyelewa, alichokifanya alienda nje akawakuta ndugu zake wakina Shemu na Yafeti, akawaeleza kwamba mzee kule kashapiga divai tayari amelewa na nguo zimeshamtoroka. Endelea.
Shemu na Yafeti,
Ehe, Ham ndiye aliyechungulia wale wawili walioelezewa kwamba baba amelewa. Shem na Yafet wakachukua vazi wakashika wote wawili, wakajifunika mabegani mwao, wakarudi nyuma nyuma. Hiyo aibu na laana waitaki. Walipofika, Biblia inasemaje?
wakaufunika uchi wa baba yao,
Wakaiachia bila kugeuka,
na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuuona uchi wa baba yao.
na, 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 nyuso, na nyuso zao zilielekea kule walikotoka, wala hawakuweza kuona utupu wa baba yao.
Nuhu akarevuka katika ulevi wake,
Nuhu Nuhu akarevuka kwenye ulevi wake.
akajua mwana wake mdogo alivyomtendea.
Alipoinuka tu Nuhu akakuta amefunikwa. Nuhu akajua kwa vyovyote vile Ham atakuwa amefanya yake. Sema akajua ya kwamba kale katoto kadogo Kahamu kamesha nichungulia.
Akajua ya kwamba kale katoto kadogo Kahamu kameshamchungulia.
Endelea.
Akasema, na alaaniwe Kanaani.
Akasema, anasema alaaniwe Kanaani. Aliyemchungulia baba yake ni nani? Ham.
Ham.
Baba mtu ni nani?
Ni Nuhu.
Alafu wakati huo kama Ham ndo aliyemchungulia baba yake, baba mtu badala ya kumlaani mtoto wake akamlaani nani?
Mjukuu.
Jipigeni makofi, mmepata. Ninafundisha somo hilo kwa sababu kuna watu wanatembea na mateso ambayo sio ya kwao.
Ndiyo,
Yaani anayechungulia ni Ham, anayelaaniwa ni mjukuu.
ndiyo.
Hakuna laana ya namna yoyote anayepigwa mtoto, yaani akapigwa muhusika, huwa laana inapelekwaga kwenye kizazi kingine. Anasema alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa, atakuwa mtumwa wa Shemu siku zote za maisha yake. Maana yake hakuna kitu atakachokipata kwa nguvu zake. Atateseka kwa Shemu, atatumikishwa na Shemu, atakaa kwa Shemu, hatofanikiwa na amelaaniwa. Niulize, aliyechungulia ni Kanaani?
Hapana,
Kanaani hiyo hiyo laana inamuhusu?
hapana, hapana.
Alimchungulia babu yake, lakini anayelaaniwa ni nani?
Ni
Hivyo ndivyo maisha ya siku za leo tunavyoishi. Wapo watu wanatembea na laana ambazo si za kwao, wala matatizo hayajasababisha wao. Wanatembea na matamshi mabaya waliongea mabibi, waliongea mababu.
Maisha ambayo unaishi unajiuliza, hivi kwa nini hii familia haiolewagwi? Kumbe bibi alishakasirishwa na yule mama aliyezaa wale watoto. Kuna mtu ananielewa hapo?
Ndiyo.
Wewe unazaa watoto nane wote wa kike, lakini haukuelewana na mama yako. Mama anasema ngoja uzae mtoto uje uone, akusumbue mpaka basi. Ndio maana kuna watoto wanatusumbua sana, wanatusumbua mpaka tunahangaika, hatujui tufanyeje. Kumbe kuna matamshi mabaya wazazi wetu walishayatamka na hatujui.